Morning guys, iko namna hii. Rais Ruto anasema kazi ziko nje, na hapa Kenya mafundi wetu wanalia, wanasema wa Burundi wametoka huko Burundi wameingia hapa Kenya, hawafuati protocol za mafundi wa Kenya. Imefika mahali Burundi anaweza fanyia 250. Sasa Wakenya wa kawaida wanafinyika kabisa. Ile maoni ya mafundi tumechukua, wanalalamika sana. Wangependa Rais Uhuru nani Ruto ashughulikie hii jambo. Wa Burundi wakitoka kule kwao Burundi wakikuja hapa Kenya, they must follow our protocol, wafuate zile sheria zetu za hapa Kenya, wasiangukie tu kwa kazi na kuharibu kazi hapa Kenya, na watoto wetu hapa wameanza kuhangaika. Unapata Mburundi anataka kufanyia karibu shilingi 250 na Mkenya wa kawaida hawezi fanyia hivyo, ako na watoto shule, ako na watoto pale college, na huyu Mburundi wanaishi wa Burundi 10 kwa nyumba. Sijui kama hiyo government inajua. So akifanyia even 250 shilling hana hasara, huyu analeta 50 huku na huyu analeta 50 huku. So tungependa sana serikali ya Kenya Kwanza, vile ilisema itaanza chini na kuhakikisha Wakenya wa chini wamefaidika kutokana na government yake, angalie hiyo jambo sana ya Waburundi. Hatusemi kukuja hapa Kenya ni mbaya, wafuate tu protocol za Kenya. Kama tumesema si 250, sio 250, sio vitu za kuangukia tu juu ya njaa ya nini haraka haraka, hapana. Nayo itaumiza watoto wetu wa hapa Kenya. So serikali ya Kenya Kwanza, ningeomba kwa hiari ya wale mafundi tumeongelesha kidogo, wakatoa maoni yao, wanasema tungependa tukuwe na protocol za watu wakitoka huko nje wakikuja kufanya kazi hapa hizi za chini chini, wasiangukie tu na pesa kidogo, waangalie kabisa na wakuwe waangalifu, wafuate sheria ya hapa Kenya. 250 mtu wa Kenya hawezi fanyia. Unga ni 120, sukari ni 150, so hiyo ni pesa kidogo. So nashukuru kwa wakati wenyu, tutaendelea tena siku ingine. Subscribe to my YouTube channel J Alex Anangwe, tuko pale Facebook follow, hapa TikTok follow, everywhere tuko pale. Asanteni.